Somo unatia watu mimba, eh?
Usijue yule mtoto mimi nimemsomesha kwa hali na mali.
Hebu gonga mlango.
Mtoto nimemsomesha kwa hali na mali.
Unaacha kusoma unawapa ujauzito wenzio, eh?
Mzazi wako ndo kamanda, mzazi wake ndo atanieleza mimi kwa nini amempatia binti yangu mimi mimba.
Tumefika sasa, subirini.
Ona kwa dogo, unafikiri yule mtoto anafikia amezaliwa mwezi mmoja, eh?
Sawa.
Ngoja.
Sawa.
Kamanda, mimi nitavunja sheria unajua.
Haina shida, ngoja kwanza tusikize wazazi wake anasemaje.
Habari za saizi dada?
Salama.
Bana, mimi naitwa Asmani Kipenga nikiwa na afande hapa kituo cha kati kama unavyomuona. Kijana wako kampatia binti yangu mimba. Soma dogo, dogo nitakutatua.
Mwana hata kukataa kama hujampa mtu mimba.
Nitakutatua dogo.
Unasoma shule unaenda kucheza na wanafunzi wenzio.
Sasa dada, nisikie, sitaki mambo mengi ya kuongea sana. Hii nyumba nitaipiga moto. Nasemaje? Nachotaka mtoto wangu nitamleta hapa awe mke wake na nyinyi ndio mtajua namna ya kumhudumia na nataka fidia zangu.
Huyu ni mwanao.
Fanya kazi.
Huyu ni mume wangu. Kwa mume wangu ndio umeanza hizo tabia kweli? Eh?
Dogo.
Hata katoto kanaweza kaoa.
Afande.
Eh?
Subirini kwanza.
Mbona umri wake ufanani na mambo yao?
Huyu ni mume wangu mimi wa ndoa kabisa.
Sasa dada sikia, dada sikia, usichezee kamanda, sikia kwanza, usichezee game unajua.
Tena kwa kivipi yani? Eh.
Nitaka kabisa mnipe dada, mume wako anasoma.
Mume wangu mimi.
Huyu si mwanafunzi wa shule mtoto huyu. Hivi ana huyu unavyomuona.
Mimi namwona mtoto lakini mimi ndo mume wangu. Ameniweka hapa ndani.
Dogo. Dogo. Unacheza na vyombo sasa.
Hafanani na
Dada sikia, sikia nikupange kitu kimoja dada.
Sikia.
Sikia, si mume wako. Basi haina noma. Kamanda twende naye. Ah, mume wako mimi. Dada sikia, kamanda tukadili naye. Ah, sasa tukadili si mume wako.
Ah, mume wangu mimi sitaki.
Kamanda.
Mume wangu.
Dada.
Nisikilize kwanza.
Sikia, wewe nenda nani na kupumzika.
Haina shida.
Sikia, mimi naenda kupumzika. Wewe njoo.